Umepoa vile.
Ah, nimepoa kwa sababu na hoja swaumu tena, unajua swaumu. Lakini hatujapoa kivile. Mechi ime plus madogo madogo tunaendelea. Yeah.
Saumu, jana ulichezeka mchezo kati ya Azam dhidi ya Young Africans na mchezo huo kutokea maneno mengi sana kutoka kwa mashabiki wa Young Africans kama kikosi chao kinaenda chini, yani kina dolola, kinaenda kama kiendi. Unafikiri ni nini shida kwenye mchezo wa jana?
Mimi nafikiri hakuna shida. Mchezo wa mpira una matokeo matatu: kushinda, kusare na kufungwa. Moja kati ya tokeo moja lilipatikana jana kwa maana ya sare, na bahati mbaya hii ni sare ya pili sasa.
Sio ya tatu.
Baada ya mtani na hii mfululizo imekuja mbili, mshale nyingine na kwa tatu, sio maana yake? Tatizo liko wapi? Timu yetu ya Yanga behind the scene, behind the scene, wazungu wanasema aka nyuma ya pazia.
The same. Kuna nini?
Hapa kuna kitu ambacho sisi wana Yanga ambao tuko mbele ya pazia hatukielewi au hatukioni.
Ehe. Hamkioni. Wewe unafikiri ni nini hicho ambacho kipo nyuma ya pazia? Labda unaweza kujua.
Bahati mbaya hakuna mtu aliye kutafsiri tamu kama nini, yaani ile nini haijawahi ni nini, yaani tamu kama nini, umeelewa? Ile nini ndio swali. Tangu tumemaliza mechi ya kimataifa klabu bingwa tumekuwa na eneo hili peke yake, kwa maana ya ulinzi kupita mashambulizi. Sipendi kumvunjia heshima kocha Pedro. Ni kocha mkubwa, ni kocha wa viwango, lakini naamini ni kocha wa mashindano makubwa ambayo yanahitaji ulinzi. Nielewe vizuri hapo, sisemi mbaya, bado sinukuu vibaya. Ni kocha mzuri, ila kwa mashindano makubwa ambayo yanahitaji ulinzi, sio kwa mechi kubwa. Sio, nielewa?
Hapa sijakupata. Ni kocha, ni kocha mkubwa wa mechi kubwa makubwa.
Yani kodi nielewe vizuri sana. Ehe, wa mashindano makubwa sawa, ambayo yanahitaji ulinzi zaidi, lakini si kocha mkubwa wa mechi kubwa.
Ulinzi. Kwa maana hiyo
Kuna mechi ya mashindano, mechi kubwa zikana katika mwezi mzima na mechi mbili kubwa. Kwa mfano, baada ya kumaliza mashindano ya kimataifa tumekuwa mechi kubwa zilikuwa ni mbili, dabi kwa maana ya Simba na Yanga na Mzizima dabi.
Na Mzizima, na Mzizima dabi.
Umeelewa? Hizi ndio mechi kubwa ambazo zinakutafsiri mwalimu wa timu kwamba je, kile tulichokuwa tunakideliver kwenye klabu bingwa na hiki ambacho tunakata leo kwenye mashindano ya kawaida, ligi ndogo ya kawaida, mpaka ligi ndogo tu, umeelewa? Ndio kile kile, hakuna tofauti. Tulimsajili mwalimu Pedro kwa sababu ya kutuvusha klabu bingwa kwenda hatua ya robo finali, lakini ndivyo sivyo, tukawa tumeshindwa.
Lakini akashindwa.
Tulitamani kuona nguvu ile ambayo ameiweka kwenye klabu bingwa au jinsi ambavyo tumemdhamiria katika klabu bingwa sasa irudi kwenye ligi ndogo, kwa maana hawa wadogo tuwaonyeshe tofauti yetu na wao. Mchezo wa jana nimeendelea kusikitika, timu inakaba chini, timu inajilinda kuanzia dakika ya mwanzo. Sisi Azam ni watu ambao wao wanatakiwa sisi watusubiri kwao. Aina ya wachezaji wetu ni lazima Azam Simba watusubiri kwao, sio sisi tuwasubiri wao waje kwetu. Kwa hiyo unakaribisha matatizo mengi sana, isipokuwa tatizo lililopo tu, hizi timu tunazo nazo wenyewe ni timu mbovu.
Timu mbovu Azam timu
Hizi ambazo tunacheza nazo ni timu mbovu, hawana mchezaji creative ambaye eneo la mwisho ambaye anasema hii sasa naipa matokeo timu, umeelewa?
kivipi? Wangekuwa na safu bora ya ushambuliaji kwanza ingezidiwa.
Tunakufa mechi zote. Ndio maana hata wale walioshangilia sare na kufanya paredi kwa kigoli kimoja offside wanapiga makelele mengi sana, lakini laiti wangekuwa kama wameweza kutengeneza nafasi tano hata moja hujapata, unapata ile unasema wanapiga makelele offside. Wajiulize wao, umeelewa? Kama Yanga hii mbona inafikika? Tatizo ni nini? Ni kwamba hatuwashambulii watu. Unaposhambulia unamfanya hata adui yako asije wapi mbele kwa nguvu, lakini wewe unabaki nyuma, lazima yule aje utafute. Mechi ngumu ni Yanga na Prison, mtu kabaki basi. Hii mechi ya starehe ilikuwa kila mtu anachia nafasi.
Why wewe unaogopa kwenda kuiattack timu?
Lakini tuje kwenye mchezo wa jana sasa, wengi wameenda mbali kuhusiana na substitution ya Mudathir Yahya.
Ndio.
Wengi wakilaumu kwa nini Mudathiri atoke nje na alikuwa na performance nzuri sana ndani ya uwanja na kumwacha Okello ambaye hakabi kwenye mchezo ule, yupo tu ndani ya uwanja. Wewe kwako ulitazamaje kama shabiki na mpenzi wa soka kwenye mechi ya jana?
Mimi ni shabiki nahitaji matokeo. Mwalimu kuna mbinu anaitengeneza pale. Alishaona nini anakihitaji na nini kitu gani ambacho Mudathir akitumbukizi ambacho anakihitaji. Kwa hiyo kwa eneo leo la mwalimu, kwa nini alifanya vile, mimi binafsi sifahamu. Mimi hata angemuingiza mtu mwingine yoyote, mimi shida yangu nipate matokeo basi. Sasa yeye akipata matokeo ni yeye njia zake mwenyewe. Kwa hiyo mimi swala la kufanya hesabu, kumtoa Mudathir, kumuingiza mtu mwingine, bado sijaona kama kwangu mimi ilikuwa ni tija.
Lakini tukija kimpira sasa, wewe unaona substitution ile ilikuwa sahihi kwake?
Ilikuwa sahihi kwa sababu muda mrefu alishachoka. Muda umefika wakati akili inataka, mwili hautaki. Angalau pia anapata muda wakati mwingine anataka kifuani hapa azunguke, ule muda vijana hawakuachii. Umeelewa? Unapokuwa na muda mrefu na mpira, kuna watu wameshafanya analysis wewe kwamba wewe hawa mpira wao na vipi tukawatake sicheze mpira, umeelewa? Kwa hiyo mwalimu anaona huyu ananicheleweshea mipango, kwa hiyo akamtoa mpango wake. Kwa hiyo mimi binafsi nilishaona, sio mara mbili mpira kwa muda ulikuwa unapotea. Kama ulikuwa umeangalia game ile pale, umeona? Ulikuwa unaona ile pale. Lakini vile vile bado nirudi kwa swala la waamuzi. Swala la waamuzi bado wote nawili mno.
Kwa nini?
Umeelewa vizuri? Kuna matukio yanaendelea sijui kutokana na maagizo yaliyopewa bodi ya ligi.
Matukio ya nini hayo Salumu?
Ehe. Mechi zilizopita mshika kibendera alifungiwa kwa kusema offside wakati sio offside. Sawa eh? Jana kuna tukio moja lilinihuzunisha sana mimi. Kuna movement ilikuwa inaendelea, nafikiri ilikuwa ni Okello si nani, sina kumbukumbu vizuri, lakini mshika kibendera yuko hapo na bahati nzuri Azam wametupelekea video mpaka pale.
Tukio la nini?
Referee anatoka nyuma anasema offside. Wakati mshika kibendera yuko pale. Sijui uliona nani?
Yaani Pacome ama ya Pacome ama
Hebu karudia hiyo mechi hiyo. Eh? Pacome sisi kuna mtu yaani ngomba imani kwa sababu nilikuwa na mawazo, nilikuwa na mawazo mengi sana.
kipindi cha pili. Kipindi cha pili ya Pacome Pedo.
Picha pili itakuwa Pacome pia. Pedo. Umeelewa? Kwa hiyo eneo la waamuzi na nafikiri na wao nao sasa tuangalie mechi za kuwapa. Umeelewa? Hizi dabi kubwa kama hizi, hebu tuangalie waamuzi na mechi za FIFA.
Sasa hizi Young Africans mmefikia hatua ya kuwalilia waamuzi
Hatulalamikiwi waamuzi, mwamuzi sehemu kubwa sana sehemu ya mchezo. Umeelewa? Mwamuzi ndio mtu ambaye anaweza kusema mchezo huu wewe unaonekana uko vizuri na mwingine anaonekana uko poa. Umeelewa? Lengo letu kufanya ligi yetu kama ni bora basi onekane bora kweli, sio bora ligi. Umeelewa? Tunaposema waamuzi ndio wasimamizi wa sheria, lakini matukio hayo unaona mwamuzi mshika bendera ashiki, anataka movement iendelee. Wewe umetoka nyuma mbio na filimbi yako unapiga offside. Umeonaje wewe upo karibu? Kwa hiyo mpaka hapo inatupa mashaka hata sisi tunatetea ubingwa wetu kuwa na mashaka sasa. Pamoja na kuwa tunafanya vitu hivi. Maana mimi sema kama Yanga imeshuka. Yanga haijashuka. Na nimeona kugundua kama Yanga wakifungwa tu goli nyingi, Yanga anaharibu mechi au anaharibu ligi. Lakini akifungwa akitoa suluhu au magoli machache Yanga ameshuka kiwango.
kwa kiwango.
Mimi sione ninachokiona hapa kwamba hizi timu pinzani zinashindwa kujipanga wenyewe. Umeelewa? Ndio.
Salum, tuje sasa kwa kocha Pedro Goncalves wa pale Ureno, ni kocha bora sana. Tukija kuangalia sasa kwenye miondoko yake toka akamatia Young Africans, unaona je ligi la ndani yani NBC, je kwa sasa linamshindwa kama wanavyosema wengi, na hoja yako ulisema kwamba sio bora kwa ligi ya ndani nilivyokuelewa.
Ndio. Ndio.
Je, hilo umeliona kwa kocha Pedro?
Natamani kuona Engineer Hersi anakaa tena mezani. Natamani kumuona Engineer Hersi anakaa na Pedro mezani.
Amsisitize kwa hiyo
Aidha kusisitiza au kumkumbusha au kumuonesha faili za waliopita ama kumuonesha faili za makocha waliopita ndani ya Yanga Afrika.
au aondoke.
Sisi tumezoea raha, aina ya wachezaji wetu sisi ni kutupa raha tu. Tunajisifu tuna wachezaji wakubwa. Hawa wachezaji wakubwa wako wapi?
Lakini mliwaimba kina Depu wako, kina Okello wako pale.
Ndio, na wako pale. Yawezekana kabisa mfumo wa mwalimu unawafanya wale wacheze. Leo hii ndugu yangu Okello, wakati watu wote wanamuona Okello akicheza huko, namba ngapi anacheza?
Anakiwasha. Namba ngapi? Alikuwa anatokea winga.
Namba 10. Sawa, Okello. Leo mwalimu ameweka namba ngapi?
Namba 7 kwa.
Tofauti. Kwa hiyo unaweza ukamuona Okello yuko chini ya kiwango, lakini unamtumiaje? Ulipomchukua kwa mtamani kumuona nafasi anayoitumia, basi njoo mtumie nafasi hiyo, au katika mipango yako ya hesabu zako tengeneza mazingira, hebu nikumbushe eneo lake la kazi asilia, anaweza kutendea haki. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo tusibaki tunalaumu tu watu wachezaji. Wachezaji hao wanakuja na siri zao, wanaweza yawezekana walimu wanamharibia. Kwa hiyo mimi naomba sana benchi ya ufundi, wachezaji warudi chini mezani.
Tuje kwenye tano toa mbili zinabaki tatu ndizo mtani amebakishwa kukaribia na kuvuta shati urudi nyuma. Unaona je, ligi sasa inaenda kuwaje na mtani anakusogelea?
Kwanza sio tatu. Sisi tunahesabu tisa kwa sababu hajacheza mechi zake mbili.
Hajacheza, unawezekana mkubwa kushinda.
Haya, sasa wewe unavyo VR gani ya kusema mechi zake anakushinda?
Anaweza kashinda.
Ah, neno anaweza hakuna. Haya, akifungwa. Akifungwa.
Akifungwa so basi.
Ndio maana nakwambiaje? Nyinyi waandishi wa habari, hebu acheni. Mtu zote anasifiwa alicho nacho. Umeelewa? Sisi Yanga tunaamini Simba tumoja point 9.
Tisa kivipi sasa?
Ushaelewa vizuri? Hiyo mambo ya tano sio ngapi sisi hatujui. Sisi tunahitaji kwamba Simba
Wao wanasema viporo lazima washinde.
Watajua wenyewe, si unasema wao kwa sababu bodi ya ligi imeshaandalia ubingwa. Lazima atasema hivyo. Lakini kama hujacheza mpira na mpira unafanya mpira, kila mmoja ana mipango yake. Mimi siamini kama Simba anasema, ila kama wana uhakika ana pointi 6 basi tu.
Wanasema usajili wenu wa msimu huu umefeli, sio kama wa kwao. Wao saizi wamepatia usajili wao.
Wamefeli sehemu gani? Kwa mechi kubwa au vipi? Tumefeli sehemu gani?
Wenyewe mmefeli
Kwa sababu kama Yanga amefeli, nitajie mchezaji wa dirisha lingine madirisha haya katika mechi kubwa amefaulu. Nitajie wewe.
Nani?
Nani?
Amefaulu?
Katika mechi kubwa nisikilize mwandishi.
Wao wanasema
Wewe umesema wachezaji hatukulipa. Katika mechi kubwa umeshinda.